Yaani ule mshikaji
Alifanya tukio?
Alifanyaga tukio kipindi kile. Oa vipi? Sureji. Vipi una act au acha hizo bwana?
Jicho la kiza, jicho la kiza limekosha mwangaza. Jicho la kiza, oh, jicho la kiza, oh.
Uchawi
Ni hazina kutoka kwa mababu na mabibi zetu.
Uchawi
Ni hazina kutoka kwa mababu na mabibi zetu. Ndiyo mkuu.
Sawa, nimewaiteni hapa kikao cha dharura.
Mm.
Maida anasababisha kichwa changu kipate moto, kichwa kinapata moto sana. Wewe Bimpole ni shahidi.
Sana mkuu.
Sasa nimeamua kuvaa silaha zote, namfuatilia Maida popote pale alipo, pamoja na mwanawe Sureji. Sitawaacha salama, na sio kwamba mimi naingia kazini nyinyi mlale. Hapana, muendelee na kazi kama kawaida. Yaani tusaidiane kupambana, tuzunguke pande zote nne za dunia. Mmenielewa?
Nimekuelewa mkuu, na siwezi kulala na siwezi kupoa. Kinyago cha mwana Nyang'iti yule ndio, yani mpaka lazima nimuue, mpaka nimalize shule. Hataki kuleta mzigo. Yani mimi sasa hivi ndio nimekuwa moto nganga nganga.
Sawa, wizi unasemaje?
Hapo nimekuelewa mama, siwezi
We koma. Mimi tukiwa kazini sio mama yako tena, tusijuane kabisa, wala sihesabii kwamba we ni mwanangu. Tukiamka asubuhi ile jogoo anawika ndio mama mwanangu, sawa? Hapa mimi ni mkuu, usiniite mama. Ukiniita mama kuna vitu nafelisha.
Yani kama hivi umeshaharibu sasa.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Yani kama vile hujui.
Kwa hiyo tufanye hivyo, naomba hapa munielewe, tuondoke tukaanze kazi, sawa?
Ndio mkuu.
Haya, tuondoke.
Usiniwe, usiniwe.
Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea, sina furaha moyoni, chozi lanidondokea. Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea.
Why? Kila siku mimi.
Blaza, kulia. Acha kulia blaza.
Hivi mimi nakuwa mtu wa kulima mashamba tu, mtu wa kupasua mapoli tu, naambulia maposongo. Wenzangu mashamba yao wanamea, wanavuna, wanafurahia. Why me?
Habari ya kumfatafata mwanangu nilikwambia marufuku. Ukiendelea kumfatafata mwanangu nitakukatakata vipande, nikupike supu nikunywe wewe mimi mwenyewe. Umenisikia?
Ndio.
Marufuku kumfatafata mwanangu.
Why me?
Pole sana kaka, pole sana. Nadhani kila kitu huwa kinaenda kwa mpango ya Mungu, si ndio hivi?
Amen.
Kila kitu kinaenda kwa mpango wa Mungu. Hiyo haikuwa riziki, lakini ndio mtoto wa nne, unajua ni parefu sana. Kwa shemeji kile kibeba mimba, mimi naelewa jinsi gani unajisikia, lakini hii dunia kaka ina mambo mengi sana ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama. Kila mtu analia na mzigo wake. Mimi mwenyewe nina mambo mengi blaza. Mwanamke wangu kaondoka kwao, kanikimbia, mauzauza kibao yananitokea.
Lakini lako ni kubwa. Angalau kidogo hata angekuwa mtoto wa kwanza. Mtoto wa nne.
Blaza.
Sureji, tumekosea wapi sisi? Wapi tumekosea sisi Sureji?
Blaza, hiyo ni mipango tu ya Mungu. Hebu kubali kilichotokea. Kumbuka wewe ni kaka yetu. Sasa kama unalia hivyo, sisi wadogo zako tutafanyaje kaka?
Ni kweli. Ni kweli.
Inauma wizo.
Alafu ukilia sana, shemeji naye unamvunja moyo.
Wewe ndo mtoto wa kiume hapa kaka.
Kando ningali mtini, sina wa kunitetea. Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea. Sina furaha moyoni, chozi lanidondokea. Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea.
Shemeji, vipi?
Naondoka kwetu.
Mama yangu analia.
Mama!
Abe.
Hebu njoo huku mara moja.
Oya jamaa acha. Wakati nilipokuwa shule. Hata si ndo nilikuwa head boy.
Sasa wewe mimi nilikuwa monitor pia, nilikuwa storekeeper. Shule nzima nilikuwa nafahamika pale. Nilikuwa ni star mmoja yani hapa, yani mtu mmoja class hivi.
Sasa storekeeper na monta si vyo vidogo vidogo, si tulikuwa juu huko tangu kitambo. Nikwambie, nikupe siri. Kuna madam fulani hivi alikuwa anaitwa Madam Sada. Alikuwa ananielewa kidogo.
Acha uongo wako bwana.
Mimi ndo maana nakwambia hivi wewe nyota yako hizi kafika kwangu.
Ah?
Mimi tangu kipindi hicho mwanangu, yani nilikuwa
Unaondoka kwenu shemeji?
Shemeji, nimechoka. Yaani kila siku mimi nabeba mimba miezi 6.
Mama.
Najifungua mtoto anapita. Takriban mtoto wa 4 kweli.
Umeona shemeji hata atakaondoke.
Naondoka kwetu mama. Mimi nimechoka. Haiwezekani kila siku mimi napaka na kubeba mimba. Na kuja kuzaa mtoto anapita kila siku mimi. Takribani mtoto wa 4 huyu mama.
Sasa mwanangu, umogope Mwenyezi Mungu. Maneno gani hayo unaongea? Hiyo ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Ipo siku mama utaitwa mama.
Au sio? Oh, hivi yule blaza yako yule Toru kuzidi wewe yuko wapi?
Ah, yule. Yule jamaa yule jao sana. Alipata kesi yuko jela sasa hivi.
Ah?
Eh.
Kwa serious mzee?
Hivi sikukwambia?
Ah, hujaniambia bwana.
Oh, jamaa.
Alifanya kosa gani mzee?
Yule jamaa jao huko alipigaga mtu kwa bahati mbaya si akafariki.
Hebu kwa serious.
Acha mwanangu, yaani ule mshikaji
Alifanya tukio?
Alifanyaga tukio kipindi kile.
Kwanza unaondokaje wakati mumeo hayupo? Unanitia zahama mimi.
Mimi naondoka mama.
Usiondoke mwanangu, nakuomba chonde, usiondoke. Hebu rudisha mfuko.
Shemeji, naomba usiondoke. Hebu nisikize, msitu bado nakupenda, usiondoke shemeji yangu, naomba ubaki. Sawa shemeji?
Mama, mimi Mimi naenda.
Unanipa zahama mimi. Hapana mwanangu, nakuomba chonde chonde. Eh?
Ila mama, shemeji, mimi naona tu bora uondoke kuliko kuendelea kubaki hapa. Please, nakuomba, ni bora uondoke.
Unasemaje wewe mpuuzi?
Oa vipi? Sura vipi? Acha au acha hizo bwana. Oya. Sureji. Oya.
Maneno gani hayo unaongea? Yaani wewe unamwambia shemeji yako aondoke, haya kaka yako atabaki na mke gani? Wewe kuoa utaki, alafu unamwambia eti shemeji uondoke, mjinga mkubwa wewe.
Shemeji, kumbe unipendi.
Sio kama sikupendi, nakupenda sana shemeji yangu. Na wewe ndo kila kitu katika maisha yetu haya hapa. Lakini ninavyokuambia, naomba unisikilize. Naomba uondoke shemeji, usibaki hapa. Nisikilize mimi shemeji yangu.
Shemeji, kila siku tunakaa tunataniana mpaka unanipenda, kumbe shemeji unipendi. Sasa nikwambie, na siondoki, narudi ndani.
Ndio maana nilikwambia rudi ndani mwanangu. Wewe kumbe mpuuzi sana.
Shemeji, nisikilize, unajua kunishukuru mimi baadaye shemeji yangu.
Nini?
Wewe mjinga sana wewe, mpuuzi wewe. Ndio maana kuoa hutaki. Eti shemeji ondoka. Wewe siku hizi utakuwa unavuta bangi wewe. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama ya Kichaga.
Nyama.
Twende kazi.
Tamu. Chezea wewe. Kinabondeka. Kichwa. Ah, Mungu. Mpole. Chezea mguu. Tutakutengeneza. Aya.
Kaza mkono wizi. Sikuelewi ujue, kaza mkono. Hata kama ana mifupa lakini inabidi tupate rojo.
Mguu. Oh, hiyo.
Moyo umejawa na vilio, kila leo ni afadhali ya jana. Nilipoko sijui, kila mtu kwake mimi ni adui. Hivyo nilin hata sijui, jicho litakuna mwanga. Jicho la kiza, jicho